Vua hii namvalisha hii. Wangapi wanasema Leshoomo aingie, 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 aingie?
Most Kenyans probably saw this as just another political rally. But if you look closely, something much bigger may be happening. While everyone is watching Mount Kenya, President William Ruto appears to be quietly building a completely new political coalition, and Samburu may be the latest piece of that puzzle.
Kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye pia ndiyo kiongozi wa chama chetu, nawakaribisha wenzangu, karibuni kwa chama, karibuni tujenge serikali, karibuni tujenge taifa, kwa sababu sisi wana UDA tunaamini ya kwamba taifa letu ni moja.
Samburu tutam. Samburu tutam. Kindiki tutam. Ruto tutam. Hiyo ndio serikali ya Kenya itajengwa 2027.
On the surface, this looked like an ordinary party recruitment exercise, but several senior politicians crossed over to UDA. Former Governor Moses Lenolkulal, former Member of Parliament Alois Lentoimaga, Jubilee Women League Chair Maison Leshoomo, County Assembly leaders, and dozens of political aspirants. But why Samburu? Why is UDA investing so much political energy here, barely one year before Kenya begins another election cycle?
Tutatengeneza umoja kwa kuleta maendeleo kila sehemu. Barabara zikijengwa za lami Kenya, kwa mara ya kwanza Rais Ruto ndiye rais wa kwanza kutengeneza ama kuanza kutengeneza barabara za lami ambazo ni za hapa Samburu. Zinaanza Samburu, ziko hapa Samburu, na hiyo miradi mwenye kuleta ni William Ruto.
The answer may lie in development. Kindiki repeatedly linked government projects directly to President William Ruto's bid for a second term. Roads, markets, affordable housing, water projects. His message was simple. These projects need another 5 years. But there was another message, and perhaps this one was even more political.
Kwani huyu Kindiki si mimi nasikia ni mtu ya hapa ama ni wa kwingine? Ni kijana ya hapa? So let us support him. Na ako miaka sawa, ndio ameingia tu 50 something hapo mbele mbele, kicheza vizuri, ama namna gani? Ama mutaki? Si mnajua watu wengine wanataka tukicheza na yeye vizuri vizuri namna hiyo, anaenda kuwa mtu mwenye atatuongoza huko mbele.
That statement didn't come by accident. It follows weeks of political debate over now who represents Mount Kenya inside government after former Deputy President Rigathi Gachagua's fallout with President Ruto. Although Samburu is hundreds of kilometers away, the political message was clearly aimed far beyond this county.
Wamezoea ukabila, wale wamezoea mambo ya kuleta migawanyiko, ndio umeona wameleta kisirani na rais, wameletea rais kisirani. Ati kwa nini unahudumia watu bila kujali walipiga kura saidi gani? Na sisi tunawaambia uchaguzi ukiisha, wale ambao wanapata bahati ya kuongoza wanakuwa ni viongozi wetu sisi zote. Na kwa hivyo vile Rais Ruto alichaguliwa 2022, hakuchaguliwa na Wakenya wale wote, lakini alichaguliwa na Wakenya wale wengi. Na kwa sababu alichaguliwa na wale wengi, amekuwa rais wa wote waliomchagua na wale ambao hawakumchagua.
But perhaps the biggest story was not even Kindiki's speech, it was who stood beside him. Kenya's political map appears to be changing. In recent months, leaders from different political backgrounds have increasingly moved closer to UDA, some from Jubilee, others from KANU, others working with government under broad-based arrangement.
Whether by coincidence or strategy, the coalition supporting President Ruto appears to be expanding.
Ile imefanya sisi tuondoke katika Jubilee tuingie kwa serikali ni zile kazi President Ruto ametufanyia. Ametufanyia kazi muhimu sana katika Samburu. Mengi tumeona. Aswa tuna watu wetu 11 washatuandikia makazi kubwa kubwa. Hiyo tunamshukuru kwa hiyo kabisa. Ya pili, ametuonesha mengi. Kuna hizi manyumba zinajengwa Kenya mzima. Na sisi wa Samburu pia tumeona hizo ghorofa zikipanda. Na hiyo ni kitu moja tunajua pia Samburu inaendelea ama inatambulika. Kitu kingine, lami tunasikia inaenda mpaka Baragoi. Itafika Morijo iendelee. Mimi najua kitu ya serikali ikianza haisimami, itaelekea mpaka Baragoi. Tunajua imeanza ile ya Uwamba mpaka Suradoru mpaka ifike Uwamba, itaendelea. Tumepata madamu mingi hapa. Tumepata kila kitu. Mimi pia nataka kushukuru pia rais. Ametuwekea maternity Uwamba. Tunashukuru kwa sababu hiyo ni ya serikali. Akaja alipeana maambulance kwa kaunti 47, hata sisi tulipata pia hiyo ambulance. Ile tu muhimu ningependa kukueleza, kwa sababu ile vitu zingine wengine atasema. Hiyo ndio inatufanya sisi kama watu wa Jubilee tuondoke tuingie serikali.
That raises an important question. Is UDA simply receiving defectors, or is it preparing for something much bigger? Political observers say elections are rarely won by holding existing support alone. They are won by expanding into new territory.
Samburu tutam. Samburu tutam. Samburu tutam. Kindiki tutam. Ruto tutam. Hiyo ndio serikali ya Kenya itajengwa 2027.
Tumekuja kuingia chama ya serikali kwa sababu ya yale mambo mazuri ambayo serikali imefanya. Hatukuwa na barabara, hatukuwa na maji, hatukuwa na hiyo affordable housing, hakuna hospitali, hata security ilikuwa imezidi kuwa mbaya. Kwa hivyo hii tunaona hii serikali inaangalia Wakenya wote, ama namna gani? Wanaangalia Wakenya wote, wale watu walikuwa wamesahauliwa wanaangaliwa sana.
But this strategy also comes with risk. Even new political alliances creates new expectations, development promises, party nominations, local rivalries. Managing all these interests could become just as difficult as winning votes themselves.
Wakati tunagawa maendeleo, Rais Ruto amekataa kubagua. Hapa Samburu hapo awali watu walikuwa wanaleta kejeli na madharau kwa jamii kama jamii ya hapa Samburu, jamii ya kutoka kaskazini mwa Kenya, jamii ambazo zimetengwa kimaendeleo kwa siku mingi. Lakini Rais William Ruto amesema ya kwamba ili nchi yetu iwe na umoja, tutatengeneza umoja kwa kuleta maendeleo kila sehemu. Barabara zikijengwa za lami Kenya, kwa mara ya kwanza Rais Ruto ndiye rais wa kwanza kutengeneza ama kuanza kutengeneza barabara za lami ambazo ni za hapa Samburu. Zinaanza Samburu, ziko hapa Samburu, na hiyo miradi mwenye kuleta na William Ruto.
For now, Samburu has become more than another campaign stop. It has become a political testing ground, a place where President William Ruto's administration is trying to prove that development can become the strongest campaign message. Whether that strategy succeeds, Kenyans will decide in 2027. For Benchumba Studios, I'm Benchumba